الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa na kusifiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba atusameh, na kumwomba tusaidie, na kumwomba tuongoe, na kumwomba tukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote ambaye ataweza kumuongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimesoma aya tatu, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama si mara zote basi mara nyingi akizisoma katika khutba za Ijumaa na khutba nyingine, ambazo zote zinasisitiza mtu kuwa na takwa. Kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azifahamu na azihifadhi. Nitaitafsiri moja katika hizo ambayo inasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah ipasavyo. Nini maana kumcha Allah ipasavyo? Kuwa na takwa ilivyo ni an ta'mara bima amaraka Allah wa an tajtaniba fi ma nahaka fi dhahiri wal batin, ni kule ambapo kujitahidi kwa uwezo wako wote kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, na kujitahidi kwa uwezo wako wote kujiepusha na yale ambayo amekataza kwa siri na kwa dhahiri. Unapokuwa mbele za watu unaonekana mtu mzuri, unaongea vizuri na hufanyi maasi, lakini vile vile unapokuwa peke yako hufanyi maasi, ima kutazama picha za uchafu au kufanya zina au kudhulumu au kupika majungu au kutia fitna au lolote katika maasi makubwa, au unaishi pahala ambapo watu wakujui ukaanza kufanya maasi. Hiyo si takwa. Takwa ni kule ambapo unapokuwa mbele za watu ni mtu mzuri mbele za watu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unapokuwa peke yako vile vile. Kwa hiyo kwa siri na kwa dhahiri. Ukifanya hivyo, katika upande wa aya ya pili anasema wala tamutuna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Kana kwamba ukizama aya inampa mtu chaguo na mnakufa, lakini inakusudiwa kwamba mtu yeyote yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, atajitahidi kujiepusha na maasi kiasi cha uwezo wake wote, na kujitahidi kuyafanya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kwa uwezo wake wote, kwa siri na kwa dhahiri, Basi Allah hatomfisha isipokuwa atamfisha hali ya kuwa ni Muislamu, kwa sababu Allah ni muadilifu na hamuonei mtu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Muislamu. Baada ya utangulizi huo, ndugu zangu Waislamu, khutba ya leo inaelezea au kichwa cha habari au kichwa cha khutba leo kwamba limadha taskut, kwa nini unanyamaza? Limadha taskut. Na niliposema limadha taskut, kwamba kwa nini unakaa kimya katika wakati wako wa faragha ambapo unaweza kufanya kitu cha maana ukawa unanyamaza. Ndugu zangu Waislamu, asije mtu akapoteza wakati wake wowote ule kwa kunyamaza kutomdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amali ambayo ni kubwa kabisa na ni nyepesi kabisa na mtu anaweza kuifanya katika hali yoyote ile, ni kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma bitahlil au bitasbih au bitakbir au bisalati ala nabii wa halumma jarra. Ima kumsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kumtahlili kusema la ilaha illa Allah, au kumtakbir kusema Allahu akbar, au kumsalia mtume. Na adhkar ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, hatuwezi kuzizungumza zote hapa katika hotuba hii, bali tutazungumza baadhi na tutazungumza umuhimu wa mtu kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi mlioamini Allah, mtajeni Allah sana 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 na msabih Allah asubuhi na mchana. Katika mambo ambayo ya faida makubwa ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kutulia kwa roho yake baada ya stresses ambazo sasa hivi kila mmoja wetu anazo, awe tajiri, awe maskini, awe mtu wa kati. Na hii ni waadi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kwamba sema wala tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, na hapa na nahakikisha kwamba nitakujaribuni katika mali zenu na nafsi zenu nyote, uwe utakavyokuwa, uwe tajiri, uwe mtu wa kati, uwe maskini, uwe una cheo, uwe huna cheo, uwe mzima, uwe mbovu, lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kujaribu huku, lazima mtu atapata stresses, atapata tafrani, atapata matatizo ya kisaikolojia, vile vile physical stress. Ili mtu aepukane au zipungue ni kule kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema bidhikrillahi tatma'innu alqulub, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kwa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zinatulia. Na sio kama watu wengine wanafikiri kwa kusikiza music ambayo ni haramu. Music katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi tu zimeharamisha. Na sasa hivi moja katika jambo kubwa ambalo watu wanalifanya ili wa relax, watulie, wanaona bora kasikize music. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Luqman anasema minan nas yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah wa minan nas, na kuna watu watakuwa wananunua maneno pumbao. Abdullah ibn Mas'ud, mmoja katika masahaba kubwa wa tafsiri Qur'an, anaapa mara tatu, anasema wallahi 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 lahu alhadith wal ghina, naapa naapa naapa. Mambo ya pumbao au maneno pumbao ni nyimbo hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema la'ana Allahu sauta almar'ati inda ni'ma, Allah anailaani sauti ya mwanamke anapoimba katika neema, inakuwa furaha. Na inakusudiwa hapa nyimbo zisizokuwa na maana, sio nashid ambazo ndani yake hamna instruments za muziki, nashid au kasida ambazo ndani yake hamna ala za muziki.
Ala za mziki zimeharamishwa zote, ukiachia dufu ikiwa litapigwa kisheria. Imekuja katika Sahihu Jami', Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayatuna ala an-nasi zamanu yuhalliluna al-haram minha al-maazif wal-har wal-harir. Itakuja time watu watakuwa wanahalalisha yaliokuwa ya haramu, ndani yake ni maazif, alatu tarab, instruments za muziki, walhar na zina, walharir na wanaume kuvaa pure silk. Ndio time hii. Leo mtu anakuambia sikizi muziki, nataka kurelax, nasikiza anashid, lakini nashid zenyewe au kasida zenyewe zimejaa muziki na wanawake kukata viuno, watu wadogo, watu wazima, wakati zile ni haramu moja kwa moja. Wala usijidanganye kwamba zitakutuliza roho yako au tarelax, zitakutia katika jahannam na zitakudishia stresses, kwa sababu hamna kitu cha kuonyesha stresses kwa haramu.